Mama, mama, osalale, kimenuka tena, kimenuka tena, mpenzi mtazamaji. E bwana, ni moto umewaka tena bungeni, ni vuta ni kuvute, yani pata shika nguo kuchanika. E bwana, Mpina akinukisha bungeni, ashusha nondo za hatari, amtikise spika wa bunge Tulia Ackson. E bwana, mpaka mheshimiwa Tulia ameamua kusimama na kutoa ufafanuzi. E bwana, amepingana na spika vibaya kuhusiana na swala la bajeti, lakini amezungumza masuala mengi, yani ni vurugu vurugu mechi ukiangalia mpaka mwisho. Kwa kweli ni kwamba unaweza ukapata ndoto za maruerue, ama ukatokwa na machozi hadharani, ama pengine kijasho kidogo kikakutoka kutokana na mtikisiko utakaopata moyoni mwako. E bwana, hii ni zaidi ya vita, ni zaidi ya vurugu, ni zaidi ya pata shika ambayo mimi binafsi sijawahi kuiona, lakini ni muhimu sana kuangalia, uwe mvumilivu kidogo, uangalie mpaka mwisho, kwani utasikia madude ya hatari yakishuka, nondo za hatari zikigonga utosini. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa ili na mimi nichangie mswada huu wa sheria ya fedha ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, awali kabisa ni yale maeneo ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 ambako wizara imekubaliana, serikali imekubaliana. Mpongeza sana waziri, naibu waziri na wataalamu wake wote na mwanasheria mkuu wa serikali kwa kukubaliana na ushauri wetu. Lakini yale marekebisho yaliyofanyika ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa kulinda zile fedha za wajasiriamali, haya yote tunawapongeza sana Wizara ya Fedha kwa kukubaliana na sisi. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie marekebisho ya sheria ambayo ya kodi ya mapato sura 332 pamoja na kodi ya ongezeko la thamani sura 148, ambako eneo hili waziri wa fedha anapewa mamlaka ya kusamehe kodi ya ongezeko la thamani, kusamehe kodi ya mapato ya wawekezaji mahiri maalum baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa,
Nisaidie kifungu niwe nakitazama hapa mheshimiwa.
kifungu hapa ni 127 kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo kifungu 127 ambapo waziri anapewa mamlaka ya kusamehe kodi kwa wawekezaji mahiri maalum baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri.
Sawa, endelea.
Mheshimiwa Spika, kama kifungu hiki kitapita hivi kilivyo, kina changamoto kubwa. Moja ni kumwingiza Mheshimiwa Rais katika mchakato wa usamehaji wa kodi. Na tunajua madhara ya kumwingiza Mheshimiwa Rais katika mchakato wa kusamehe kodi. Inawezekana kabisa Mheshimiwa Rais akashauriwa vibaya, na tunapotunga sheria, waheshimiwa wabunge, tusiangalie watendaji waliopo kwa sasa au uongozi ulioko leo. Anaweza Mheshimiwa Rais akashauriwa vibaya, akaenda kuingia misamaha ya kodi ambayo imejaa upendeleo, ambayo ni rushwa, ambayo imesababishwa na ufisadi, ndio msamaha ule ukatokea. Na endapo ikifanyika hivyo, maana yake serikali nzima itakumbwa na kashfa. Sasa serikali nzima ikikumbwa na kashfa ya rushwa na ufisadi, tutaweka wapi macho yetu? Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini kiongozi wetu mkuu tumweke kwenye mambo operational namna hii? Na kwa kufanya hivi pia itakuwa pia ni kama kumkingia kifua waziri wa fedha ambaye atafanya maamuzi mabaya kwa kinga ya kwamba amepita kwenye baraza la mawaziri na amemuingiza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nadhani hii si sawa. Lakini la pili, kama nilivyosema wakati ule nachangia kwamba kwa nini uwe na misamaha ya kodi ya grupu la watu la mtu mmoja mmoja kwa kutambulika kwamba ni mwekezaji mahiri, kwa kutambulika kwamba huyu anakuja kuwekeza. Hali hii Mheshimiwa Spika itaondoa ushindani wa haki, kwa sababu ule kujua kwamba huyu ni mwekezaji mahiri na kujua kwamba huyu anastahili kupewa hii misamaha, tutaenda kuingia huko huko ambako watu wengine watasamehewa kodi, lakini watu wengine hawatasamehewa kodi, lakini wanaenda kushindana kwenye sekta moja. Kwa hiyo swala hili linaweza kutuletea madhara makubwa sana. Kuna viwanda vingine vitafungwa na kuna wengine watashindwa kushindana kwa sababu wenzao wamepata msamaha. Lakini Mheshimiwa Spika, la tatu, katika eneo hili wawekezaji hawa hawatavutwa na misamaha ya kodi pekee.
Misamaha ya kodi nafasi ndogo sana ya kuwavuta wawekezaji kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Tupambane tuwezavyo ndani ya nchi yetu. Vivutio vikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna bandari ambayo inafanya kazi kwa ufanisi. Tupambane tuwezavyo tuhakikishe SGR yetu imekamilika. Tupambane tuwezavyo tuhakikishe kwamba tuna umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Tupambane tuwezavyo tuhakikishe kwamba infrastructure za uchumi zote zimeimarishwa na zimeboreshwa vizuri, wawekezaji watakuja hapa nchini. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza kabisa kwamba hili eneo hili la kupendelea baadhi ya watu, hata kama ingekuwa ni miradi ya kimkakati tunaitungia sheria. Kama ni miradi ya kimkakati isingeandikwa mwekezaji mahiri, ingeandikwa kama ni project za hapa nchini tunazozisamehe kwa sababu, kwa mfano bomba la mafuta lile la Uganda, kama tunalisamehe lile, linaletwa bungeni kwa mchakato wa kupitia kwenye kamati zetu, alafu hii tunaenda kukwamisha mapato ya serikali. Watu wengine watatumia rumu hii kutengeneza ufisadi na rushwa, na mwisho wa siku tutakosa mapato, na mwisho wa siku tutaua uchumi nchini. Mheshimiwa Spika, la pili nalotaka kulizungumza, wenzangu wamezungumzia hili swala la korosho. Hii kifungu cha 17A cha katika sura ya sheria ya korosho sura ya 18. Mheshimiwa Spika, ilivyowekwa pale haieleweki vizuri. Unasema kwamba unapeleka fedha 50%, amezungumza jirani yangu hapa Mheshimiwa Chikota, unapeleka 50%, unapeleka Wizara ya Kilimo, alafu unapeleka mfuko wa maendeleo ya kilimo, alafu usemi mfuko wa kilimo wa maendeleo ya kilimo zinapelekwa pasenti ngapi, na usemi Wizara ya Kilimo yenyewe inapelekewa shilingi ngapi. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, eneo hili kama sheria itapitishwa kama ilivyo, itavunja sheria zingine. Tulishakubaliana hapa kwamba wizara zote haziwezi kubaki na retention. Kwa hiyo kwa jinsi sheria ilivyo, maana yake unataka kusema TRA wakusanye fedha wazitume moja kwa moja kuja Wizara ya Kilimo. Sasa hilo limekaaje? Kwa sababu retention zote tulishaziondoa kwenye wizara, na kama tulitaka hivyo, kwa maana hiyo hiyo, bila kuondoa maana wala kurekebisha matumizi ya fedha hizo, fedha hizo zingeenda kwenye mfuko maalum kwa maelekezo ya matumizi yanayopendekezwa na serikali, lakini sio fedha ziende tena Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo naipelekeaje fedha kutoka kwa mkusanyaji? Haiwezekani na sheria hairuhusu. Lakini lingine kwa waziri wa fedha katika eneo hilo la kumuuliza kwamba kwa nini ni zao la korosho tu, mazao mengi yanayolipa export levy, mifugo inalipa export levy kila leo, nyama, maziwa, tunapouza wanyama hai, tunapouza mazao ya uvuvi tunalipa export levy. Kwa nini export levy hakuna kinachobaki kwa ajili ya wavuvi? Kwa nini ni korosho tu peke yake, korosho tu katika eneo hili? Kama nia njema ya serikali ilikuwa kuyaendeleza haya mazao, kwa nini mazao yote export levy isingeweza kurudi kwa ajili ya wazalishaji wa mifugo wakapata, wavuvi wakapata, wazalishaji wa tumbaku wakapata, wazalishaji wa kahawa wakapata? Kwa nini ni
Ngoja, ngoja, ngoja mheshimiwa. Hayo unayoyasema yako kwenye marekebisho. Serikali haijasema hizo pesa zitaenda kwenye korosho. Kwenye hii ninayoitazama hapa, serikali haijasema export levy inayotokana na korosho itaenda kwenye korosho. Ni marekebisho yaliyoletwa na Mheshimiwa Cecil Mwambe ndo yanataka kwamba sheria iseme sehemu ya hiyo export levy itaenda kwa korosho.
Ndio, Mheshimiwa Spika, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hizi fedha kama zinaletwa kwa ajili, na maneno aliyoyatumia waziri wa fedha ni mazuri sana, kwamba ni kwenda kuboresha kilimo. Sasa kama hivyo, hata kama haziendi kwenye korosho pekee, konsani yangu hivyo hivyo, kama shabaha sasa ni kwa ajili ya kuanza kuziendeleza sekta zinazozalisha mazao haya, kwa nini mazao mengine yameachwa? Ili kuongeza hata huo mfuko, ziende kwenye mifuko, ziende kwenye mifugo, ziende kwenye uvuvi, ziende kwenye mazao mengine.
Sasa hilo ndo lilikuwa kazi yetu sisi bunge hapa. Yaani marekebisho hayo yalitakiwa yawekwa hapa mbele, Mheshimiwa Mpina. Yaani huo umeleta kwamba kwa nilivyoona hii sheria inavyorekebishwa na hizi sheria nyingine turekebishe kwa pamoja serikali ili tuende vizuri. Ndo kazi yetu sisi hiyo, ni kazi yetu.
Mheshimiwa Spika, umepatia 100% na kwa kweli hata sitaki kurudia maneno uliyoyasema. Ndicho hicho hasa tunachotaka hapa kifanyike kwa ajili ya kuweza kuimarisha kilimo chetu nchini. Pendekezo lingine Mheshimiwa Spika, Ni sheria ya bima sura 394 kifungu kipya cha 133 ambacho kinazungumzia swala la bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi na zenyewe zikatiwe bima. Mheshimiwa Spika, hapa kuna changamoto hapa. Unasema bidhaa zote zinazotoka nje zikatiwe bima. Chombo cha usafiri kinachotumika kusafirisha mazao haya kuyaleta hapa nchini kimekatiwa bima. Storage zote zinazotumika kwa ajili ya kutunza haya mazao zimekatiwa bima. Unataka na mazao menyewe yakatiwe bima kwa ajili ya nini? Hii si ni kuongeza gharama kwa walaji bila sababu yoyote. Unayakatia bima ili ufanye nini? Na Mheshimiwa Spika, hili kama litapita hivi lilivyo, tunaenda kusapoti mfumuko wa bei unaoendelea hapa nchini, kwa sababu mwisho wa siku tutakaoenda kuwaadhibu ni wale wanaotumia mazao hayo. Na mimi ningeshauri Mheshimiwa Spika, kwa sababu tumependekeza vizuri mambo mengine, lakini hili eneo la bidhaa zinazoagiza kutoka nje ya nchi ziondolewe kwenye ulazima wa kukatiwa bima. Huku itakuwa ni double standard na tutakuwa tunaongeza gharama za wananchi wetu bila sababu yoyote ile ya msingi. Lakini pia tumependekeza kwamba masoko na minada yote iweze kukatiwa bima. Sasa ni lazima hapa pia tuangalie, tunatoa mapendekezo haya kukiwa bajeti za serikali za mitaa tayari zimekwisha kupitishwa na haijulikani kiwango gani cha fedha kitahitajika kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunaweza tukapeleka huu lazima ukaenda kuharibu bajeti zote tulizozipitisha za serikali za mitaa kwa ajili ya gharama kubwa ya kulipia hizi bima. Sasa ushauri wangu katika swala la masoko na minada, najua tumeshakula hasara kubwa, tumeshapata hasara nyingi, masoko yameungua, wananchi wetu hawajaweza kufidiwa, ni jambo ambalo ni la lazima kwa sasa, lakini lifanyike katika namna ambayo haitaenda kuvuruga au kuvuruga bajeti tulizokwisha kuzipitisha katika eneo hilo la serikali za mitaa. Na pendekezo ni kwamba la pili ni kwamba bidhaa zote za kutoka nje ya nchi ziondolewe kwenye bima ya lazima. Mheshimiwa Spika, la mwisho eneo baada ya kumaliza kupitia haya maeneo ambayo ni specific ya kisheria, nataka kuona tu kwamba jinsi finance bill inavyopitishwa. Na Mheshimiwa Spika, historia huwa inajirudia. Tulikuwa na makosa mengi sana kule nyuma ya upitishaji wa bajeti. Lakini mama yetu mwanamama shupavu Mama Anna Semamba Makinda, spika wa bunge la 10, aliweza kufanya mabadiliko haya. Tulikuwa tunapitisha bajeti, halafu baadaye tunaanza kujadili kiwizara, na baadaye tukitoka kiwizara tunakuja tunaanza kujadili tulikuwa tunapitisha bajeti, tukimaliza kuipitisha tu bajeti tunaanza kujadili wizara, halafu baadaye ndio tunaenda kumalizia na finance bill. Na hatukuwa na kamati ya bajeti wakati huo. Tukafanya mabadiliko haya yote yakawezekana. Mheshimiwa Spika, leo hii tumemaliza kupiga kura ya kupitisha bajeti ya serikali, lakini finance bill ikiwa haijapita, maanake tumeipitisha bajeti ya serikali kukiwa hatujakubaliana eneo la mapato. Maanake bunge lako limeshiriki kupitisha bajeti ambayo kwa sehemu kubwa haijaikubali bajeti hiyo, na tumepiga kura ya kila mmoja. Finance bill hatujajadiliana kukubaliana. Nadhani haya ni mapungufu makubwa katika mfumo wa upitishaji wa bajeti, na kwa sababu
Sawa, sasa Mheshimiwa MPINA, muda wako umeisha. Kwa mawazo yako tunatakiwa kupitisha kwanza sheria kabla ya kupitisha bajeti. Kwa mawazo yako.
kwa mawazo yangu mimi, tupitishe, tukamilishe mambo yote, finance bill ikamilike, Appropriation Act kama tulivyoikamilisha, halafu sasa tunapiga kura. Na mimi Mheshimiwa Spika, kwa umakini huo huo kama nilivyosema historia huwa inajirudia, kwa ushupavu wako na umakini ulio nao na usikivu wako, naamini hili utalifanyia marekebisho ili bunge letu liweze kupiga hatua kubwa katika maamuzi, kwa sababu huwezi ukapitisha bajeti ukapiga kura alafu kumbe eneo la mapato lote hujakubaliana nalo. Inafika leo una criticize mapato ambayo umeshayapigia kura tayari, na maana hiyo hata mapato menyewe unaingia kwenye deficit budget hata kabla ya bajeti yenyewe haijaanza. Kwa hiyo utaratibu huu Mheshimiwa Spika ukiubadilisha utaweka historia katika nchi yetu na tutaenda vizuri zaidi.
Umeeleweka Mheshimiwa Mpina.
Asante sana Mheshimiwa Spika.